Karibuni tena kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Kwa wale wafuatiliaji, tunakukumbusha kama hujasubscribe basi uweze kusubscribe ili uendelee kujifunza vitu vingi kuhusiana na ufugaji wa kuku, hasa hasa kwa kutumia hizi tiba za asili pamoja na hivi virutubisho ambavyo unaweza kuvipata nyumbani bila kutumia gharama yoyote. Sasa leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia majani ya maboga kwa kuku wako na ukapata matokeo mazuri kwa muda mfupi. Kama tunavyojua boga kama boga, yani boga lenyewe lina virutubisho vingi na ni muhimu sana kwa kuku. Ukija kwenye mbegu za maboga zina virutubisho muhimu na ni muhimu sana kwa kuku. Lakini pia majani ya maboga na yenyewe yana vitamini nyingi, yana madini mengi, yani yana vitu muhimu sana kwa kuku. Kwa hiyo leo hii tutaangalia kwanza kuhusu majani ya maboga, namna gani unaweza kutumia majani ya maboga shambani kwako na ukafanya mambo mengi mazuri kwa kuku wako. Pia nipende kuwakumbusha kwa wale ambao watahitaji huduma nyingi zaidi kama mafunzo ya ufugaji, tuna group la WhatsApp ambao linatoa mafunzo ya ufugaji ya kumlea kuku kuanzia yule kifaranga mwenye siku moja mpaka anakuwa mkubwa. Ili kundi linadumu kwa muda wa miezi miwili na gharama yake ni shilingi 5,000. Lakini pia kitu kingine, tuna kitabu cha safari ya ufugaji ambapo mle tumeeleza mambo mengi yanayohusiana na ufugaji, yani mambo yote tumechukua ambayo ni muhimu sana kwa ufugaji. Kitabu utakipata kwa shilingi 10,000. Lakini pia kama una changamoto kwenye kuku wako hawatagi vizuri, hawakui vizuri, sisi tuna formula nzuri na bora kwa waliowahi kutumia formula hizi, nadhani wanaweza wakacomment wakawaeleza jinsi gani zinafanya kazi formula hizi. Kila formula utaipata kwa shilingi 5,000. Na kama unapitia changamoto mbalimbali kwenye ufugaji wako, tunakushauri uingie kwenye kundi letu, kwa sababu ukiingia kwenye kundi letu kwa kulipia hiyo shilingi 5,000, tutakutatulia changamoto mbalimbali zinazohusiana na ufugaji. Utapata mafunzo, lakini pia kila unapokumbana na changamoto utauliza na utajibiwa vizuri kabisa. Sasa kama nilivyosema hapo awali, leo hii tutaangalia namna ambavyo unaweza kutumia majani ya maboga. Majani ya maboga unaweza ukayapanda tu shambani kwako au bustanini kwako, ni muda mfupi tu yanakuwa tayari. Ni kama mwezi mmoja, miwili, mitatu unakuwa tayari unaanza kuyatumia majani haya ya maboga. Kwa hiyo hata wewe mfugaji mwenzangu nakushauri kama una kabustani kako, basi panda majani haya ya maboga, yatakusaidia sana kwa kuku wako. Majani ya maboga kwa kuku yanafanya kazi nyingi sana ambazo ni muhimu sana kwa maendeleo ya kuku wako. Kazi hizo ni kama zifuatazo. Kwanza tukianza kwa huyu kuku ambaye anataga. Majani ya maboga yanamsaidia yule kuku anayetaga atage vizuri, atataga yai ambalo ni kubwa. Kwa wale ambao tunafuga hawa chotara sana sana na kienyeji, nadhani tunajua kuna mayai huwa yanakuwa makubwa sana, ndani nakuta yana viini viwili, ni makubwa, na nyingine tu na kiini kimoja lakini ni kubwa sana. Majani haya ya maboga huwa yana boost hicho kitu. Kuku anakuwa anataga yai ambalo ni kubwa, hata ukienda kulipeleka sokoni mteja mwenyewe anavutiwa nalo. Lakini pia huwa anataga yai ambalo lina kiini cha njano, yani njano kabisa, ukiwa unampa haya majani ya maboga. Lakini pia kitu kingine huwa anataga yai ambalo linakuwa lina gamba gumu, kwa sababu majani ya maboga yana madini ya calcium na pia yana madini ya phosphorus ambayo ni muhimu sana kwa yai la kuku. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafuga kuku wa mayai, majani haya ya maboga yatakusaidia kwa kuku wako, au yule kuku yatamfanya atage mayai ambayo yana ubora wa hali ya juu. Hata ukiyapeleka sokoni basi wateja wengi watayapenda na watayafurahia. Lakini pia kama unafuga kuku wa nyama, majani haya ya maboga huwa yanamfanya huyu kuku aweze kuwa na uzito mkubwa na aweze kukua haraka sana, kwa sababu yana madini, yana vitamini za kutosha. Kwa hiyo unakuta huyu kuku kwanza ana kinga nzuri, anakula vizuri, anaishi vizuri kwa sababu tayari mwili wake uko vizuri, hauna changamoto yoyote ile. Lakini pia majani ya maboga yana madini ya calcium na madini ya phosphorus, ambayo madini haya ya calcium na madini ya phosphorus huwa tunayapata hata kwenye DCP. Kwa wale ambao wanatengeneza chakula nadhani tunaijua DCP. Kwa hiyo mle kwenye DCP huwa tunatafuta sasa madini ya calcium pamoja na madini ya phosphate. Kwenye majani ya maboga hivyo vitu vinapatikana. Kwenye majani ya maboga unaweza ukapata madini ya calcium na madini ya phosphorus. Ambapo madini haya sasa ni muhimu sana kwa kuku kwa sababu yanamfanya kuku awe strong.
Yanampa uimara kuku kwenye mifupa yake, kwenye nyama yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia majani haya kwa sababu hizo. Lakini pia kitu kingine, majani ya maboga yana vitamini nyingi, yana vitamini B, yana vitamini C, yana vitamini E ambazo ni muhimu sana kwa kuku, kwa sababu hii na yenyewe ni mojawapo ya kirutubisho kwenye chakula cha kuku. Lakini kitu kingine pia, majani haya ya maboga yanazuia magonjwa ambayo yanasababishwa na bakteria. Kwa mfano magonjwa ya matumbo, magonjwa ya miharo. Majani haya ukiwa unayatumia shambani kwako utazuia magonjwa hayo. Na pia kitu kingine, ukiwa unatumia majani haya ya maboga itakusaidia sana kumpunguzia kuku stress. Kama tunavyojua kuku kuna wakati huwa wanapata stress. Kwa mfano, ukiingia bandani kwa kuwashtua, labda wenyewe hawakutarajia hicho kitu, kaingia utakuta kuku wanapaparika, wanapata stress. Kwa kama unatumia majani haya yanawafanya wakae sawa. Au kama vile kuna mabadiliko ya aina yoyote ile, kama vile mabadiliko ya hali ya hewa, inapokuwa baridi kali au jua kali, au labda kuna hali fulani ya unyevu, kuku wanashindwa kuistahimili ile hali, unakuta wamekaa tu wanyonge, hawachangamki. Ukiwapa majani haya ya maboga huwa inasaidia kuwatoa kwenye ile stress, unakuta tu wameisha kaa sawa, wanachangamka. Ila tu kama kwenye maji yako utakuwa umewawekea haya majani ya maboga, au kama utawapa wale majani ya maboga kupitia vile virutubisho vinavyopatikana kwenye majani ya maboga kama hizi vitamin, madini, huwa vinamfanya huyu kuku aweze kukaa sawa, yani asiwe na ile hali ya stress hata anapokumbana na changamoto fulani ya kimazingira. Lakini pia tunapenda sana kushauri mtumie majani haya ya maboga kwa sababu majani ya maboga kama tunavyoyajua yana nyuzi nyuzi. Yaani ni mboga fulani ambayo unakuta ina asili ya nyuzi nyuzi, kwa Kiingereza wanasema fibers. Kwa hiyo hizi nyuzi nyuzi zenyewe huwa ni muhimu sana kwenye mambo ya mmeng'enyo wa chakula, zinasaidia sana mmeng'enyo wa chakula, zinaufanya mmeng'enyo wa chakula uweze kukaa vizuri, uende kwa vizuri, yani kwa kama vile ambavyo inatakiwa mwili uweze kufanya huu mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kama kuku wako mmeng'enyo wao wa chakula utakaa vizuri, basi hawa kuku utakuta wanakuwa vizuri, kwa sababu ili kuku akue inatakiwa ale, lakini kile chakula anachokula kinatakiwa kimeng'enywe vizuri. Kama kitameng'enywa vizuri, basi kuku atavipata virutubisho vyote muhimu vizuri. Kwa hiyo majani haya ya maboga yatakusaidia kwa sababu yana hizi nyuzi nyuzi ambazo huwa zinaufanya huu mmeng'enyo wa chakula uweze kukaa vizuri. Na pia kitu kingine, majani ya maboga yanaimarisha kinga kwa sababu yana vitamini za kutosha. Sasa kama tunavyojua vitamini yenyewe ina kazi kubwa sana ya kuufanya mwili uwe na kinga nzuri, uwe na kinga imara. Hata pindi yanapotokea magonjwa fulani, basi yenyewe unakuta hayawezi kumshambulia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ule mwili wa kuku tayari una kinga za kutosha, ambazo kinga hizi mara nyingi tunazipata kwenye vitamin. Na ambapo hata haya majani ya maboga tumeona kuna vitamini B, kuna vitamini C, kuna vitamini E, na hizi vitamini zote huwa zinahusika moja kwa moja kwenye kumpa kinga ya magonjwa mbalimbali, itamzuia kupata magonjwa fulani, lakini pia hata atakapokumbana na yale magonjwa, basi mwili wake hautanyong'onyea sana, utakuwa bado una nguvu, bado unaweza kujipambania. Kwa hiyo hata unapokuwa unamtibu yale magonjwa, unakuta unamtibu, unamtibu, baadaye anakaa sawa. Na ambapo tunaona kuku ambaye hana kinga, ukimkuta ugonjwa ni ngumu sana kumtibia na akapona. Kuna wakati huwa tunaulizwa sana kuhusu vipimo, labda niwawekee kwenye vipimo gani. Kwenye swala la haya majani ya maboga, unaweza ukaweka, yani ukakadiria tu, hata ukiwapa mengi, hata ukiwapa madogo, hakuna side effect yoyote, kwa sababu yani majani mengi ni tofauti na hizi dawa za dukani. Dawa za dukani unakuta ukizidisha kipimo fulani kuna shida, ukiweka kidogo kuna shida. Lakini ukija kwenye majani mengi kama haya majani ya maboga, basi unaweza ukaweka kwa kadiri ya wewe ulicho nacho. Yani kama unayo mengi basi wape mengi wale, itakusaidia sana. Ni moja ya chakula, ni chakula kwa sababu yana vitamin, lakini pia yana umuhimu mwingine ukiacha na vitamin. Na kwa hiyo hapa yani hamna kile kiwango maalum ambacho naweza nikakwambia labda weka majani kadhaa, hapana. Utakadiria, utawapa tu kutokana na wewe jinsi ulionayo, una majani haya kiasi gani. Haya majani ya maboga unaweza ukayapata tu kwa njia ya rahisi, ukayalima bustanini kwako, au kama ukishindwa kulima bustanini kwako, basi unaweza ukayapata kwa kufanyaje, ukanunua sokoni ukawapa kuku wako. Yanapatikana kwa urahisi sana, kama utanunua ni gharama nafuu, au kama utayalima ni gharama nafuu, lakini yanafanya kazi vizuri sana, yatakuongezea faida kwenye ufugaji wako, utaona kipato na utaona kuku wako wakiwa wazuri, wana afya nzuri, hata wewe mwenyewe watakuvutia kwa gharama nafuu kabisa.
Sasa tuangalie namna gani unaweza ukawapa kuku hawa majani haya ya maboga. Kuna namna tatu ambazo unaweza ukawapa majani haya ya maboga. Namna ya kwanza, unaweza ukayakausha kwenye unyevu, kwenye sio kwenye unyevu, kwenye nini, kwenye kivuli. Unaweza ukayakausha vizuri kwenye kivuli, ukayatwanga, ukachanganya kwenye chakula chao. Lakini pia namna nyingine unaweza ukayakatakata, ukakatakata, ukayachukua haya majani ya maboga, ukayachambua, kwa sababu huwa yanakuwa yana asili ya miiba miiba. Ukayachambua tu vizuri, ukakatakata, ukawapa kuku wako na wakala. Na namna nyingine unaweza ukayachukua majani haya ya maboga kama ambavyo sisi hapo tunafanya, ukayatwanga kwenye kinu. Baada ya kuyatwanga kwenye kinu, ukayaweka kwenye maji, kuku wako wakanywa. Zote hizo ni njia ambazo unaweza kuzitumia. Yaani unaweza ukatumia njia moja kati ya hizo tatu kutokana na wewe ambavyo itakupendeza. Cha muhimu tu kuku hawa watakuwa wamepata vile virutubisho ambavyo unavitafuta wewe kwa kuku wako. Kwa hiyo utaangalia namna bora na utaitumia. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia, asanteni kwa kuendelea kutusikiliza. Tunawakumbusha tu kwa wale ambao watahitaji huduma zetu, basi wanaweza ukachukua namba hapo kwenye video na ukatutafuta, tukaangalia ni msaada upi unautaka kati ya kundi, kwenye nini, kitabu, kanuni za chakula au vyote, basi sisi tutakusikiliza. Asanteni.